Mchangani na shina lake hukufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, nasema asante kwa sababu ukikatwa ukachipuke tena. Asante kwa neno lako, nitumie kama chombo kwa utukufu na sifa za jina lako, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sema amen.
Amen.
The Bible says there is a hope for the tree that was be cut off to spread again. Kuna matumaini ya mti kuwa umekatwa utachipuka tena. Leo ya asubuhi nikija, kuna mahali Bwana alinipa ujumbe nikiwa kwa barabara, akaniambia yamo matumaini ya kwamba mti hata kama umekatwa utachipuka tena. Ninaongea na wewe unasikia ni kama umekatwa. Naongea na mwanadamu anasikia ni kama shina langu limekatwa, ni kama nimekatwa, ni kama nimezuiwa, ni kama kuna kikwazo imesimama. Bwana ameniambia nikuambie leo asubuhi kuna matumaini ya kwamba kama mti umekatwa utachipuka tena. Ninaona unaweza kuwa unaona umekatwa juu kazi imeisha, ama mateso unapitia, unaona ni kwamba hakuna matumaini. But today I have come to tell you there is a hope for the tree that was be cut to sprout again. Itachipuka tena baada ya kusikia harufu ya maji, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Yaani kuna matumaini, kwani yako matumaini ya mti kuwa umekatwa utachipuka tena, wala chipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena. Unaposikia neno lakini, inamaanisha hiyo kukauka, hiyo kuchakaa kwa mchanga. Ukisikia lakini, inamaanisha hayo yote yataondoka, lakini sasa kwa harufu ya maji ule mti utachipuka tena. Ninaongea na wewe unasikia ni kama maisha ya familia yenu mmekatwa. Leo inataka nikwambie kupitia kwa harufu na uwezo wa Roho Mtakatifu unaenda kuchipuka kupitia kwa nguvu za Bwana, utaenda kuinuka mahali wamekuweka, mahali wamesema unaisha. Nataka nikuambia kwamba yapo matumaini ya hii huduma ikachipuke na kuenea. Yapo matumaini ya wewe upate kazi nzuri na ufanikiwe. Yapo matumaini ya wewe unaamini Mungu kwenda shule, uende shule na ufanikiwe, kwa maana Bwana anasema there is a hope.
Amen.
Do not allow the devil to break your hope. Usikubali shetani avunje matumaini yako. Hata hivyo umeona nilikuwa naongea leo hii, nilikuwa nataka upokee tumaini ndani ya Bwana ili ukuwe na tumaini. Ukiwa na tumaini ndani ya Bwana, ninataka nikuambie unaenda kuchipuka. Leo Bwana amenituma nikuambie, kwani yako matumaini ya hata kama unakaa maisha kama umekatwa, utaenda kuchipuka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna msichana alikuwa anaitwa Esther, alikuwa Myahudi, alikaa maisha ya kukatwa, alikuwa hana baba, alikuwa anaishi na ango yake Mordekai, na walikuwa katika nchi ya ugenini. Alikuwa anakaa mti umekatwa, lakini siku moja Ahasuero akakutana na mke wake Vashti, na akaambiwa tafuta mke mwingine. Wakati walianza kutafuta, wasichana wengi walikuja, Esther akiwa mmoja wao, na ukumbuke ana wazazi, alikaa na mjomba wake anaitwa Mordekai. Lakini ni kwa maana maandiko inasema yako na matumaini, mti ukikatwa utachipuka. Isipokuwa Esther alikaa kama maisha imekatwa, alikaa ni wakati baba yake na mama yake walikufa, akawa na mjomba wake. Naona watu wakiona kamsichana akana matumaini, wakiona kamsichana kanaovaa nguo za mitumba, wakiona kamsichana ambao kaliishi maisha ya mateso. Unajua wazazi wako wakiondoka, huwezi ukaishi maisha mazuri. Ukiwa na mjomba na ako na mke, huwezi ukaishi maisha mazuri. Maybe mke wa mjomba hatakupenda, lakini maandiko inasema wakati mfalme aliambiwa tafuta wasichana ukuje uchague moja, Esther ndio alichaguliwa. Esther ndio alichaguliwa akakuwa mke wa mfalme, akawa malikia. Nataka nikuambia kwamba Esther alionekana watu walimdharau, lakini wacha nikuambie, ilifika muda na masaa, Esther akachipuka na kuwa malikia wa ile nchi, akawa mke wa mfalme, akawa hakuna mtu anaweza ongea pasipo kupitia kwa Esther. Nataka nikuambie, Esther alikaa anadharauliwa, lakini ilifika mahali heshima ikakuwa. Hata mjomba wake Mordekai siku moja akaenda kuambia Esther, si uongee na mfalme ili aweze kutuhurumia Wayahudi tusiuawe. Hata ule Mordekai ambao Esther alimtegemea akaanza kutegemea Mordekai, akaanza kutegemea kutoka kwa Esther. Ni kwa maana yako na matumaini ya mti kwamba umekatwa ukachipuka tena. Nataka nikuambie, kuna watu wa kijiji ya kwenu walipoona ukikuja Nairobi haukuwa na chochote, ulikuwa unakaa vile Esther alikuwa. Nataka nikuambie, muda mchache Bwana atakubariki na maisha yako itabadilika, watakuja kushangaa kama ni wewe. Nataka nikuambie, kuna kitu Mungu anaenda kutenda kwa maisha ya mtu.
Amen.
Kuna kitu Mungu anaenda kutenda kwa maisha yako, itashangaza wanadamu.
Amen.
Watu watasema huyu pastor alikuwa tunaona tu ni mchezo, kumbe alikuwa na maono, kumbe alikuwa na wito mkuu. Nataka nikuambie hiyo vile umeona tuking'ang'ana tukipata hiyo tu pesa, kuna wakati nafika utatoa milioni wewe peke yako. Kuna wakati utafika utaandika cheki ya milioni 1. Mbona hutaki kusema amen? Si useme amen kubwa.
Amen.
Kuna wakati utafika utasema, pastor, ni mimi ninanunua basi ya kanisa peke yangu, na waandikia cheki ya milioni 7. Najua unasema kwani pastor, kwani unakuanga wazimu? Nimesema milioni 7, hakuna mtu ameongea. Unasema ni mimi nitaandikia kanisa milioni 7. Inawezekana kwamba ule mti uliyekuwa umekatwa ukachipuka, inawezekana hiyo maisha unakaa ya kung'ang'ana, hata kanyumba unakaa unashindwa kukalipa. Nataka nikuambie kuna matumaini, Bwana akuchipue ujenge nyumba yako katika jina la Yesu.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Ambia mtu yamo matumaini ya mti kuwa umekatwa ukachipuke tena.
Yamo matumaini Ya mti kuwa umekatwa
Sema nachipuka.
Nachipuka.
Sema nachipuka.
Nachipuka.
Sema nachipuka.
Nachipuka.
Na wakati ambao ni mbaya ndio wakati watu wa Mungu huwa wanachipuka. This is the time for us to chipuka. Sisi ni wakati wetu wa
Kuchipuka.
Kizungu inasema to sprout, kuchipuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufanya nini?
Kuchipuka.
Kuchipuka, uanze kuota matawi. Kama waliacha umenyauka upande wa uchumi wa kifedha, watastukia unaenda nyumbani na gari. Kijana, hii kionjo, hii ni kionjo. Haleluya! Wana license ya gari. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasikia harufu ya maji, gari zinakuja kwa hii kanisa.
Amen.
Wale hawatakimbia waseme tunalipa kanisa, itakuwa mwanzo wako wa kuchipuka. Wale wanasimama na hii nyumba hii mwezi, it will be your time to spread. The anointing that is upon my life, I will speak a word and it will happen to your life. Hautakosa pesa.
Amen.
Hautakosa nini?
Pesa.
Pesa.
Si kwamba Yesu hana. Kuna wakati Yesu akatumana funda ya mwenyewe, sema endeni munifungulie hiyo funda, na mwenyewe akiuliza mwambieni Bwana ako na haja naye. Leo hii Yesu ako na haja na hiyo pesa yako, si kwamba yeye hana pesa. The Bible says silver and gold belong to God, but God want to lift you. That's why he is testing you. The Lord God tested Abraham. Go and take your son. Give sacrifice offering to me. The Bible says through faith, early in the morning, Abraham waketh together with Isaac. Hawana kondoo. Isaac anamuuliza daddy, wapi kondoo? Kisu iko, kuni iko, tuko na funda, funda hatuwangu sadaka ndio gari anatubeba. Wapi funda? Abrahamu akatengeneza madhabahu na akachukua Isaka akamwekelea kwa madhabahu ilikuwa inakaa meza, na akachukua panga ili amkate. Sauti ikaitana, Abrahamu, Abrahamu, nimejua kwamba unanipenda, usiue mwanao, geuka utaona kondoo. Akageuka akaona kondoo imefungwa na ile maudhui inaitwa udhui, imefungwa na zile kamba za msituni. Unajua udhui ni udhui, sijui Waluhya wanaitaje. Kuna kamba za msitu, kuna matawi iko na makamba, akapata imefungwa, iko na pembe, imefungwa pembe zake. Abrahamu akaita ule mlima Jehova Jire, Mungu apeanaye, Mungu apeanaye.
Amen.
Leo inaomba Mungu akuwe Jehova Jire katika maisha yako.
Amen.
Naomba Mungu akuwe Jehova Jire katika maisha yako.
Amen.
Kile umekosa akupee, kile unatamani upokee, zile baraka unatamani upokee katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Mimi naona tukiwa watu wakubwa, naona hii kanisa ikiwa kubwa.
Amen.
Hiyo kitu Eunice alisema iko hapa, bado naisikia. Inatafuta ni nani atainua imani afanye kitu ili hiyo tunda apewe. Na ndani yako kutavuvujika maji ya uzima, ndani yako kutavuvujika baraka. Kuna kitu na iko hapa kwa madhabahu. Ndio umeona leo asubuhi nimekuwa mkali, nataka upokee kitu. Nataka upokee hiyo mafuta iache kwenda bure. Nataka kuna neema inataka kushukia mtu ya kuwa milionea. Kuna masupervisor, kuna mameneja, kuna baraka zinaachiliwa. Ni nani ako ready kupokea? Who is ready to receive the blessing? But you need to have faith. You need to stand still. You need to rise up like Abraham and give your son, and God will manifest himself over your life.
Amen.
And that anointing, you will be partaker of that anointing. You will be partaker of that grace. There is something here in this altar. Somebody, the life will change. I tell you, your life will change if you believe. Some people here, they will run their own companies. Watu wengine wataendesha kampani zao, watakuwa na magari ya biashara, watu watainuliwa. Can I prophesy to you now? I feel to prophesy because that thing is here. I feel something great. Nasikia. Woo! Nasikia kitu. Nasikia kitu kama ungejua. Eunice akapewa. Hata yeye akakataa. Eunice, kile kinasababisha ukatae neema ya Mungu, kikatae.
Amen.
Ukikikataa na upokee hiyo neema, uache kuwa kuirudisha kwa Mungu. I tell you, you will be an extraordinary woman. God will use you in mighty way. Lame they will walk, blind they will see, sick people they will recover. I feel something God wants to do to your life. But remove that thing. Hiyo kitu inakuzuilia, iondoe leo.
Si mtu aondoe hiyo kitu inamzuia asione Mungu. Bartimayo akawa anataka kuona Mungu, lakini ubovu unamzuilia. Akaitana, "Mwana wa Daudi, unirehemu." Yesu Kristo akauliza Pita, "Ni nani yule amemwita?" Akamwambia, "Ni watu wanapiga kelele." Hapana, Yesu akamwambia, "Kuna mtu ameitana." Huu akapata ni yule jamaa ameitana. Naomba upokee kibali leo, naomba upokee neema hiyo.
Amen.
There is something here. Kuna ufunguo wa gari hapa, kuna ploti yako hapa, kuna kitu ya mtu hapa, kuna kuinuliwa kwa mtu, kuna degree ya mtu. Inahitajika tu uchukue imani yako, useme, "I will be one of those people. I will be one of those elected people to be partaker of the anointing, to be partaker of the grace, to be partaker of the power, to be partaker of grace in the name of Jesus." How? Natamani Bwana anitumie, natamani Bwana anitumie. Kuna kitu kikubwa sana. Sasa mimi nashindwa nani atapokea hiki kitu. Ndio nasikia hata leo nasema kuna watu nafukuza, kwa maana kama dhahabu iko kwa meza na mtu anahitajika mtu achukue, lakini hakuna wa kuchukua. Sasa kwa nini tunaharibu wakati? Kuna magari naona, kuna maploti naona, kuna vitu naona, kuna baraka naona, lakini hakuna mtu ako tayari kupokea hizo vitu. Kila mtu mikono yake iko kwa mfuko. Kwa nini mikono yako iko kwa mfuko? Toa mikono kwa mfuko, pokea neema ya Mungu iliyo kwa hii madhabahu. Kuna neema ya Mungu iliyoko hapa madhabahu. Ushakata la baba. Hakuenda nayo malaika wa Bwana. Wao walikuwa malaika hao watu wawili. Hawakuenda nao. Iko hapa, sema iko hapa. Ah, si useme iko hapa. Najua hutaki pia unaongea polepole. Ningekuwa mimi ningesema iko hapa kitu. Kuna kitu ya kubadilisha maisha ya mtu. Kuna anointing ya kubadilisha mtu. Kuna upako kwa hii madhabahu. Kuna neema kwa hii madhabahu. Kuna neema itakuangukia, hautavaa manguo ya mitumba tena. Kuna neema itakuangukia, magari utakuwa unabadilisha, utakuwa na magari kama matatu. Kuna neema inaachiliwa hapa. Bwana anasema, "Ni nani? Ni nani nitakayetuma?" Kitabu cha Ezekieli, Isaia 6. Mungu akauliza Isaia, "Ni nani nitakayemtuma?" Isaia hata yeye hakutaka kutumwa. Hata saa hii Bwana anauliza, "Ni nani nitatumia? Ni nani nitatumia afanye miujiza? Ni nani nitamfunulia mambo ya Kenya vile inaendelea?" Lakini watu hawataki. Watu wako busy kwa mambo yao. Mama yako amekuomba pesa, baba yako amekuambia nataka suti, uko busy kwa mambo ya kwenu. Naye Mungu anasema, "Ni nani nitakayetumia abebe mafuta isiyo ya kawaida? Ni nani nitakayetumia?" Oh. Kuna siku nilikuwa kule KPA, nikateseka, nikauliza Mungu, kwa nini nilizaliwa? Mungu akaniambia, kwa maana watu hao wamekataa kile ulikuwa nacho, nitamaliza kijiji hicho. Haikubeba muda wa mwaka mmoja, hiyo kijiji ikageuzwa na tukatawanywa, na kila mtu akaenda kivyake. Nimepatana na wengine wameteseka, wako na sukari. I wish wangenisikia wakati ule, lakini walikuwa wameweka mikono kwa mfuko. Sijui kama kwa hii nyumba kuna mtu atapokea hiyo kitu. Sijui kama kuna mtu anasema, "Ninataka nipokee tu kutoka kwa Bwana, ninataka nipokee." Mungu aka